Kutokana na idadi kubwa ya wagonjwa wa baadhi ya magonjwa ikiwemo kisukari, moyo, mtoto wa jicho na shinikizo la damu kuwa maeneo ya vijijini na wagonjwa hao kutokuwa na uwezo wa kumudu kikamilifu gharama za matibabu katika hospitali za rufaa, hospitali za mkoa. Mkoa wa Singida umeendelea na zoezi lililobuni na kuzunguka na timu ya madaktari bingwa katika maeneo ya vijijini ili kutoa huduma kwa urahisi kwa wagonjwa hao.
Mganga mkuu mkoa wa Singida Dr. John Mombeki anabainisha hayo wakati wa mahafali ya pili ya chuo cha uuguzi Iambi kilichopo katika wilaya ya Mkalama mkoani Singida. Dr. Mombeki anasema tezi dume kwa kina baba, uvimbe katika nyumba ya uzazi kwa kina mama na mtoto wa jicho kwa wazee ni baadhi ya magonjwa yaliyobainika kutolewa tiba na timu hiyo ambayo anasema itakuwa wilayani humo kwa mwezi wote wa 9 baada ya mwezi uliopita wa 8 kufanya kazi kama hiyo katika wilaya ya Singida vijijini.
Ukisogeza huduma karibia na wananchi, kwanza wanaelewa kwamba wataalamu wanao ndani ya mkoa. Pili, wanaelewa kwamba kama watashindwa kupata nafasi pale, basi wanaweza kusogeza hospitali ya mkoa au hospitali tulizonazo ndani ya mkoa, lakini inapunguza hata congestion ya wagonjwa kwenda Muhimbili, kwenda KCMC, kwenda Bugando, hata katika hospitali zetu.
Sisi kama halmashauri kupitia idara ya afya tumejipanga vizuri kuweza kupokea madaktari hawa bingwa kuweza kutoa huduma kwenye wilaya yetu.
Wakisoma risala katika mahafali hiyo kwa pamoja, mkuu wa chuo cha uuguzi Iambi Ulumbi Lianga na naibu katibu mkuu KKKT Dayosisi ya Singida Kati Manase Msengi wamesema ni muhimu serikali kushirikiana na taasisi za dini kufikisha huduma bora kwa wananchi zikiwemo zile za afya.
Kwa hiyo kama kuna jambo muhimu la kushirikiana, moja ya eneo muhimu ni sekta ya afya. Kama Iambi Hospital ingekuwa imesheheni madaktari, wasingezungumza habari kwamba hawana walimu. Tungeomba basi tushirikiane.
Hatuna gari la chuo. Pili, kuna tatizo la mishahara kwa walimu. Tatu, chuo kina upungufu wa walimu. Nne, hatuna clinical instructors kwa ajili ya kufundisha wanafunzi maodini. Tano, hatuna mlezi wa chuo kwa ajili ya wanafunzi.
Jamila Omar, Channel 10, Singida.